Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika vitabu vya fasihi simulizi, basi kitabu cha Hekaya za Abu Nuwasi kinachukua nafasi ya juu kabisa katika kuheshimika. Ni kitabu kilichokusanya simulizi mbalimbali na muhusika mkuu akiwa ni mtu aliyeitwa Abu Nuwas, anayesemekana kwamba aliishi wakati wa Khalifa Harun Rashid huko Baghdadi. Kuna hadithi nyingi zinazosisimua katika kitabu hiki cha Hekaya za Abu Nuwas. Mojawapo ni ile ya hadithi ya Majuha, ambapo bwana mmoja aliporudi nyumbani kwake baada ya kutoka safari, alikuta ng'ombe na mbuzi alikuwa akimiliki wamechinjwa na mke wake. Alipouliza kisa, aliambiwa ya kwamba binti yao aliota ndoto ya kwamba amejifungua mtoto wa kiume, lakini asubuhi walipoamka hawakuwa na mtoto huyo. Kwa hivyo walipowauliza baadhi ya watu, wakawaambia bila shaka nyinyi mmepata msiba wa kufiwa na mtoto, kwa hiyo inabidi mchinje mbuzi na ng'ombe waliokuwapo hapa ili iwe sadaka kwa ajili ya maiti aliyekufa, tuomboleze msiba. Kwa hivyo watu wakakaa pale wakila na kunywa kwa siku tatu kutokana na mtoto aliyezaliwa ndotoni. Mwanamume yule aliposimuliwa kisa hiki, aliona kwamba mke wake ni juha wa kutupwa. Kwa hivyo akafunga safari na kwenda nchi za mbali kutafuta majuha duniani. Kama atampata juha wa mithili ya yeye, basi atarudi kuendelea na kuishi na mkewe. Lakini kama atamkosa juha mfano wa mke wake, basi bwana huyu atakuja kumtaliki mke wake. Ndipo alipokwenda akakutana na majuha mbalimbali waliomsimulia kisa visa vyao vya ujuha. Mmoja aliyechekesha sana katika majuha hao ni bwana mmoja ambaye alisimulia ya kwamba katika mji wa Baghdadi kulitolewa amri ya watu kutotembea usiku. Siku moja yeye na mke wake wakiwa wameandaa chakula cha usiku, giza likawa limeingia. Mume na mkewe walisahau kufunga mlango. Chakula kiliandaliwa kikawekwa mezani, na mume akamwagiza mke akafunge mlango. Mke naye akamwambia hapana, wewe ndio ukafunge mlango. Kwa hiyo kukaanza tabia ya kusukumiana katika kutekeleza jukumu lile. Hatima ya yote wakasema basi tutazamane, atakayeanza kuongea ndio yeye akafunge mlango. Basi walitazamana mpaka usiku wa manane, hakuna aliyezungumza. Hatimaye mbwa waliokuwa wanazagaazagaa katika mji wa Baghdadi wakaingia mle ndani na kutafuna chakula chote mpaka wakamaliza na kuondoka. Ndipo mke mtu alipocheka na kusema, ah, mme wangu, ama kweli wewe ni juha, yaani mpaka mbwa wanakuja kula chakula. Akasema, umeongea, nenda kafunge mlango. Hii ni hadithi ya majuha. Ukichunguza kisa hiki ni kama cha kuchekesha, lakini kinafundisha hekima sana ya tabia ya wanadamu kukwepa majukumu, kusukumiana majukumu pale tatizo linapotokea. Kila mmoja hutaka mwenzake atekeleze. Hiyo ndio tabia ya binadamu kwa kawaida. Siku zote mwanadamu ni mtu mwenye kukwepa majukumu na kukataa mambo ambayo pengine yatambebesha mzigo. Na hili jambo nililikumbuka sana nilipofanya ziara huko katika eneo la mafuriko Njinjo, Kilwa. Wakati tuko garini, baadhi ya watu walipokumbuka juu ya maafa yanayowapata ndugu zetu wa huko, wengi wao walisikika wakilaumu serikali na wakilaumu viongozi kwamba kwa nini hawatoi msaada na serikali ina fedha inafanya hili na lile. Wengine wakajaribu kueleza ya kwamba hili ni jambo la dharura na limetokea nje ya mipango ya serikali. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu binafsi kujaribu kuguswa na jambo hilo na kutoa chochote awezacho. Wengi, baadhi yao waliunga mkono na wengine waliendelea kupinga ya kwamba lazima viongozi waonyeshe mfano kutoa, ndipo watu wengine wafuate. Hawa bila shaka walikuwa wamesahau aya ya Qur'an tukufu inayosema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala mbebaji hatobeba mzigo wa mwingine. Hii ni kawaida iliyopo Katika mambo mbalimbali yanayohusu kujitolea. Wapo baadhi ya watu hutoa hata hoja ya kwamba mbona viongozi wakuu wa kidini hawatoi ili wawe mfano kwa ajili yetu. Lakini Qur'an tukufu inatuambia wala tusaluna amma kanu ya'maluna, nyinyi hamtaulizwa juu ya mtu mwingine alichofanya. Nafsi moja pia haitaisaidia nafsi nyingine. Kila mtu analo jukumu la kutekeleza katika hali kama hii. Inasemwa ya kwamba Allah ametuambia ndani ya Qur'an tukufu, amemuumba mwanadamu na anauliza alam naj'al lahu ainaini wa lisana wa shafataini, je, mwanadamu hatukumpa macho mawili na ulimi na midomo miwili? Wahadainahu najidaini, na tukamuongoza katika njia mbili. Falaqtahamal aqaba, yeye akaacha njia iliyoinuka. Wama adraka mal aqaba, ni ipi basi njia iliyoinuka? Faku raqabi, njia ya kwanza ni kuachia mtumwa, au it'amin fi yaumin dhi masghabi, au kumpa chakula mtu mwenye njaa. Neno masghaba lililotumika hapa, wanasema wataalamu wa lugha kwamba masghabatan, yani masghaba mujaatun bilugha, kilugha ni mtu yeyote mwenye njaa. Hii wanasema bilughati hadhila, kwa lugha ya kawaida. Lakini wal masghabatun, masghabatun huwa aljai maa taabu, hiyo ni njaa inayoambatana na taabu. Walilonalo watu wa Njinjo na Kilwa nzima iliyopata na mafuriko ni njaa pamoja na taabu. Hawana pakulala wala hawana pakulima. Hii ni shida ambayo wanafaa kuitwa masaghabi. Allah anaendelea kusema kwamba kwa kumlisha mwenye njaa, yatima dha makraba, yatima aliye jamaa, au miskina dha matraba, au masikini hohehahe. Thumma kana min alladhina amanu watawassau bisabri watawassau bilmarhama, kisha uwe katika watu walioamini wanaohusiana subira na wanaohusiana mambo ya kuhurumiana. Ulaika hum ashabul maimana, hao ndio watu wa kuume, hao ndio watu wa peponi, hao ndio watu wa upande wema. Basi kama huwezi kusaidia, usiwakatishe tamaa wanaosaidia, maana wapo watu hata katika makundi sogozi hutoa jumbe fupi fupi za kuwakatisha tamaa na kuwazuia watu wanaojitoa kwa ajili ya kuchangisha au kuchangia fedha wenzao ambao wanapatwa na matatizo. Inasemwa ya kwamba hoja nyingi inayotolewa, kwa nini viongozi hawafanyi, kwa nini serikali haifanyi? Lakini tunaona serikali kama serikali inajitoa na imejitoa kwa kiasi kikubwa kuwasaidia watu hao. Hata viongozi mmoja mmoja, wabunge, madiwani na watu wa aina mbalimbali wamejitoa. Hata mashirika ya kidini yamejitolea. Kwa hiyo kuanza kuangalia fulani afanye ndipo wewe ufanye, hili si jambo linalofaa na si miongoni mwa mambo yatakayotusaidia. Tunaambiwa kwamba hakuna mtu anayekosa jukumu katika maafa. Kwa kawaida mwanadamu hutoa visingizio vya kukwepa majukumu, lakini katika afa lolote hakuna mtu ambaye atakuwa amepona na kukwepa jukumu, kwa sababu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kullukum rai wa kullu rai mas'ulun, kila mmoja wenu analo jambo la kutekeleza, kila mmoja wenu analo jambo la kuchunga, na kila mchungaji ataulizwa juu ya machungaji yake. Hadithi moja inayotoka kwa Abu Musa Ash'ari iliyokaririwa katika Sahihul Bukhari, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema ala kulli muslimin sadaqatin, kila juu ya kila Muislamu analazimika na anawajibika kujitolea. Qalu fa in lam yajid, wakauliza masahaba kama amekosa sadaka. Qala falyamalu biyadihi fayanfa'u binafsihi wa yatasaddaq, basi afanye jambo kwa mikono yake litakalomnufaisha yeye na liwe kama sadaka. Masahaba hawakuchoka, wakamuuliza qalu fa in lam yastati'u au lam yaf'al, kama mtu hakuweza kufanya hiyo kazi au hakufanya. Qala fayu'inu alhajat Amsaidie mtu mwenye haja, almalhufa, tena mwenye haja aliye kwenye dhiki, aliye na haja, aliyehemewa. Qalu fa in lam yafal, wakasema na kama hakufanya hivyo, fayamuru bil khair au qala bil ma'ruf, akasema basi kama ameshindwa kufanya hivyo, basi angalau aamrishe mambo ya kheri au mambo mema. Qalu fa in lam yafal, wakauliza na je kama hakufanya hivyo? Qala fayumsiku ani sharri fa innahu lahu sadaqatu, basi ajitenge tu na maovu, hiyo pia kwake itakuwa sadaka. Kwa hiyo ukiangalia hadithi hii, kila mtu analo jambo la kufanya. Kama unaweza kuchangia waliopata maafa, wachangie. Kama huwezi, basi himiza wengine wachangie. Kama huwezi kuhimiza wengine wachangie, basi wewe usijihusishe kuwakatisha tamaa na kusema maneno mabaya. Qaulun ma'rufu afdhalu min sadaqati, maneno mema pia wakati mwingine yanakuwa bora kuliko sadaka. Kwa hiyo angalau basi tuwatie moyo wale wanaojaribu kuwachangia wenzetu badala ya kuwakatisha tamaa. Suala la kwamba viongozi wametoa au hawakutoa, hii si kazi yetu, kwa sababu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innakum satarauna ba'di atharatun wa amuran tunkirunaha, baada yangu mnaweza mkashuhudia mambo na uongozi mtakaouchukia. Qalu fama ta'muruna ya Rasulullah, wakauliza masahaba, unatuamrisha nini juu ya hilo ewe Rasulullah? Akasema qala adu ilaihim haqahum, wapeni haki yao, wasalullah haqakum, nanyi ombeni haki yenu kwa Allah. Kwa hiyo kama kiongozi wako hafanyi, wewe tekeleza, halafu omba haki yako kwa Allah, kuliko kuleta zogo la kuwakatisha watu tamaa. Hii ni hatia kubwa. Wakatabahu Abu Talha Abdullah Mbanga Kungwi katika Hikma. Wassalam.